Yes, bana, karibu Tanzania kwenye ardhi ambayo ukifanya mema utasifiwa, ukikosea basi mzigo wa lawama utakubali kuubeba kwa namna yoyote ile. Baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya FAR Rabat kutamatika pale Morocco, wananchi wakipoteza kwa bao 1-0, mchambuzi wa soka la Tanzania Jemedari Said anasema Boka hana bahati, kwa maana kwamba ameigharimu Young Africans kwenye mechi mbili mtawalia. Na yes, lakini pia lawama zimekuwa kwa Pacome Zouzoua ambaye analaumiwa kwa kupooza mashambulizi, lakini pia kwa kufanya vitu ambavyo ni vya starehe zaidi kiwanjani kuliko kuiathiri timu pinzani na kupeleka mashambulizi ambayo ni hatari zaidi na positive kwenye kikosi cha Young Africans. Jemedari Said anasema Boka hana bahati, Pacome apunguze starehe, umri unamkataa. Na nukuu tena, Pacome hana bahati, Boka hana bahati, Pacome apunguze starehe uwanjani, umri unamkataa. Jemedari akiendelea, bahati mbaya sana kwa Chadrack Boka, Waswahili wana msemo wao wanaita kamba hukatikia pabovu. Ukisikia shuti, ukisikia shutuma dhidi yake kutoka kwa mashabiki kwamba amezembea kuzuia hili bao, unabaki unasikitika kwamba nani angezuia na angefanyaje? Mbona jamaa akatoka mita 5 kuja kupunguza engo na akaiziba na akajaribu kuzuia, lakini shuti likapenya kuwa bao, na kosa lake ni nini hapo? Mbona wanamlaumu? Bahati ya Pacome, lakini Chadrack Boka hana bahati kwenye kikosi. Watu wanashindwa kuwataja baadhi ya watu kwa kuhofia ustaa wanaojulikana. Wanahofia kuwataja watu, wanahofia kwamba wao ni mastaa, wanamrukia Chadrack Boka. Mtu kama Pacome Zouzoua amekuwa na wakati mbaya sana kiwanjani toka kuanza kwa msimu huu. Kiwango chake kiko chini mno, mchango wake umekuwa ni wa kawaida kabisa, tofauti na utegemezi ambao wananchi wanao juu yake. Sikushangaa alipoanza nje kule Borg Alab na Al Ahly, lakini tukaambiwa kocha alikosea sana, yeye ndiye mtu anaogopa na timu pinzani. Fear factor ni fear factor kuanzia nje, haikuwa sasa pale Zenji akaanza, lakini hakukuwa na umafia ama ufia factor wowote kiwanjani kutoka kwa Pacome Zouzoua. Haya, jana alikuwepo pale Rabat, hakuwa na maajabu kutoka kwake zaidi ya mabeki na viungo wa kuzuia kufanya kazi kitumwa mpaka pale iliposhindikana, kana kwamba Pacome Zouzoua alikwenda kuwaathiri zaidi wananchi kuliko kuwaathiri zaidi FAR Rabat. Ukweli ni kwamba Pacome kama ilivyo kwa wachezaji wengine wa nje, anajua ni kipenzi cha wananchi, hivyo hata iweje hawezi kutupiwa lawama, ila anaikaba timu sana. Ukiwa na umri mkubwa kama mwanasoka unapaswa kupunguza starehe, uongeze mazoezi na kujitunza, lakini Pacome anakula sana raha, anajua hakuna chochote anachotafutwa, anatafutwa Boka. Duke anajua Abuya, Dube etc watapewa lawama, lakini sio yeye. Pacome ni fear factor, X factor akiwa kwenye ligi yetu hapa Tanzania, Yanga na Namungo, Mashujaa, Simba etc etc, hapo utampenda, lakini kwenye walioruka itabidi apunguze kujirusha, afanye mazoezi na kujitunza, vinginevyo anatuongopea. Beni Kazumali Mtipa, the voice of voiceless. Ama hakika maneno ya wahenga hayatamaliza chungu. Kwa nini? Haya ni maneno ambayo amezungumza Jemedari Saidi. Ukitazama namna ambavyo Jemedari amezungumza, ameonyesha chuki binafsi kwa mchezaji, ameonyesha kabisa ya kwamba yes, yeye anamchukulia Pacome Zouzoua kama mchezaji wa kawaida, lakini ni mwendelezo wa vitu vibovu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, kuwa na watu ambao wanakosoa unapofanya vibaya, unapofanya vizuri wanasahau mazuri yako. Hivi Pacome Zouzoua sio Pacome ambaye alisawazisha mchezo wa Young Africans msimu ulioisha, Ahli wakipata sare Benjamin Mkapa, watu wakamsifia Pacome Zouzoua. Pacome huyu huyu sio Pacome ambaye aliibeba Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Pacome huyu huyu sio Pacome ambaye amehusika kwenye kuamua mechi nyingi za Young Africans katika michuano ya kimataifa hadi kufika hatua wanamuita roho wa Young Africans. Leo hii amekuwa na bad season, Ameanza katika kiwango cha chini, si kiwango kibaya, lakini ni kiwango cha kawaida kwa mchezaji. Kuna kupanda na kushuka na kuna nyakati tofauti tofauti, lakini ukitazama namna ambavyo Pacome anaandamwa kwa sasa, watu wanasahau, watu wanamshusha kiwango. Yes, hatukatai kuhoji mchezaji kupanda na kushuka kiwango, ni swala la kawaida, lakini kufika kumfananisha Pacome kwamba ni mchezaji wa game za ligi kuu peke yake, Yanga dhidi ya Namungo, I say guys, tuweke akiba ya maneno, chuki zisipitilize. Kuna wakati chuki ziwe na mwisho. Yes, tunajua kwani Pacome ni mchezaji wa game ndogo tu, hajafanya makubwa kwenye game kubwa. Pacome hajafunga magoli kwenye game kubwa. Pacome hajaamua game kwenye game kubwa. Hebu tufike wakati tuwe na akiba ya maneno. Pacome huyu huyu Uarabuni sio ambaye amewatesa. Pacome huyu huyu mechi ya Young Africans wanatakiwa kupata ushindi, waende wakacheze hatua ya robo finali dhidi ya CR Belouizdad. Young Africans wanashinda bao 4 pale Benjamin Mkapa. Pacome alikuwa ni mgonjwa, amechomwa sindano. Alifanya kazi gani? Pacome huyu huyu Uarabuni aliwatesa vipi Waarabu? Lakini leo hii guys, tufike tuheshimu mpira. Mpira kuna nyakati, kuna mpira unakuwa na season nzuri, kuna wakati unakuwa na season mbaya, lakini haimaanishi kwamba mchezaji unakuwa haujadhamiria kufanya vizuri kwenye timu yako. Haimaanishi kwamba mchezaji unacheza kwa sababu mpira ni starehe. Hapana. Mimi ninaheshimu sana kiwango cha Pacome Zouzoua alichokionyesha misimu miwili akiwa na Young Africans, lakini pia anachokionyesha kwa msimu huu. Ninaheshimu sana kile mchezaji anachokifanya kiwanjani. Ninaamini inaweza ikawa ni nyakati mbaya kwa Pacome Zouzoua, lakini sio kufika hatua kumshushia kiwango eti kwamba anapenda starehe zaidi na umri umeanza kumkataa. Guys, tuweke akiba ya maneno. Pacome sio mchezaji wa kawaida kama ambavyo tumeanza kumchukulia. Yes, kuna wakati ana slow down mchezo, lakini kama wapinzani wote, kama wanaomsaidia wameweka timu nyuma, atafanya vipi? Kama nafasi watu wanashindwa kutumia, je, yeye atafanya vipi? Just imagine leo lile shuti la Prince Dube lilokula nguzo lingeingia bao, Yanga wakapata sare. Hizi lawama za leo Pacome Zouzoua usingezisikia. Lile shuti ambalo amelikosa Prince Dube ndani ya penalty box lingekuwa bao, Young Africans wakapata sare ama wakashinda kwa mashuti yake mawili. Leo hizi lawama ungezisikia. Tuheshimu mpira na tuheshimu viwango vya wachezaji. Hata wao pia ni binadamu, hawapendi kucheza chini ya kiwango. Kuna time na kuna nyakati hata kwenye maisha utafutaji ya kawaida, mtu unaweza ukawa na wiki nzuri ama juma zuri la kufanikiwa kupata kiasi kizuri cha pesa, lakini baadaye unakuja unakosa. So kuna fungu la kupata na kuna fungu la kukosa, haviwezi kuendana kwa wakati wote. Tuwaheshimu wachezaji wanapambana, tuwasapoti kwenye nyakati ambazo wanapitia nyakati ngumu, ili waweze kujua yes, mbona Dube ameweza kumvumilia hivi. Kati ya Pacome Zouzoua ambaye ameisaidia Young Africans katika mambo makubwa na Prince Dube ambaye amekuwa ni mwiba mchungu kwenye kikosi cha Young Africans na bado anaendelea kumsupport. Leo hii mimi nawasihi wananchi, shikamaneni, msapotini Pacome Zouzoua. Ndiye mchezaji pekee anaweza akaamua Young Africans kwenda kucheza hatua robo finali msimu huu ama kubaki hapo walipo. Huo utabaki kuwa ukweli ambao ni mchungu, lakini watakubali kuuchukua, hamna namna. Ukitazama mchezaji ambaye jana alikuwa anakabwa na wachezaji watatu mpaka wanne ni nani? Ni Pacome Zouzoua. Ni kwa sababu wanajua ubora wa kumwachia space Pacome Zouzoua, lakini sisi hatutazami hayo. Mbona hatuzungumzi kuhusu wapinzani kumwekea wachezaji wawili mpaka watatu kumkaba mchezaji mmoja? Kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa wanajua game changer wa Young Africans ni Pacome Zouzoua. Ilitakiwa mwalimu awe na mbinu mbadala, amtumie nani ambaye sasa aende wakati wanamkaba Pacome Zouzoua, yeye aathiri mchezo direct. So guys, let love football, sio hizi ngonjera za mitandaoni.